Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, natumaini ni mzima wa afya, na hapa kuna update kuhusu mkutano wa Rais Samia CHADEMA siri nzito. Nikianza moja kwa moja kukupa update hii ni kwamba baada ya kimya cha muda mfupi kupita, hatimaye viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiongozwa na Freeman Mbowe jana walifika Ikulu mjini Dodoma kufanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na ujumbe wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya kutanguliwa na vikao viwili vilivyofanyika kwa nyakati tofauti Ikulu jijini Dar es Salaam kati ya Rais Samia na Mbowe. Habari kutoka vyanzo mbalimbali zinasema kwamba ujumbe kutoka CHADEMA uliwajumuisha pia makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Saidi Issa Mohamed, katibu mkuu John Mnyika na Catherine Ruge ambaye ni katibu mkuu wa BAWACHA. Pia walikuwepo wajumbe wa kamati kuu ya CHADEMA Ruth Morel, John Heche na Zeudi Mvano sambamba na wakili Jeremia Mtobesya na Regina Munishi. Taarifa zinasema kuwa msafara wa CHADEMA ulielekea Ikulu ya Chamwino kwa kufuatana, ambapo kila kiongozi alikuwa kwenye gari lake, huku upande wa CCM viongozi wake ndio waliokuwa wa kwanza kufika na magari yao. Kikao hicho inaelezwa kimejadili masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wa CHADEMA nchini, licha ya kuwa kilichojadiliwa hakijawekwa bayana. Hoja mbalimbali ambazo zinaelezwa kuwa huenda zilijadiliwa ni pamoja na suala la katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, zuio la mikutano ya hadhara pamoja na makovu ya uchaguzi mkuu 2020, wabunge 19 viti maalum ambao walifukuzwa wanachama CHADEMA pamoja na usawa wa vyama vya siasa. Nyingine ni usalama wa wanasiasa, ruzuku ya vyama vya siasa, kuwajadili pia baadhi ya wanasiasa ambao walikimbia nje ya nchi kwa sababu za kisiasa. Taarifa hizo zilizungumzwa awali wiki kadhaa zilizopita na Mbowe kwenye mkutano wa Baraza Kuu la CHADEMA uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mbowe alieleza juu ya kuwepo kwa kikao hicho baina ya vyama viwili vikubwa nchini kwa ajili ya kuleta maridhiano ya haki katika masuala ya kitaifa. Vyanzo vya habari kutoka CHADEMA vimeeleza kuwa ujumbe wa chama hicho uliwasili jijini Dodoma kwa ajili ya kikao hicho, ambapo awali walianza kukutana wenyewe kabla ya jana kuonekana Ikulu ya Chamwino. Rais Samia alifungua ukurasa mpya wa mazungumzo mara baada ya kukutana na Mbowe Machi 4, 2022 baada ya kiongozi huyo wa upinzani kuachiwa huru na Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi kufuatia mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kueleza kwamba hana nia kuendelea na kesi hiyo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.